Kwa sasa nchi yetu ama taifa letu la Tanzania hapa tulipo sasa haliwahitaji sana watu hawa nao kwenda kuwataja. Mtu wa kwanza ni yule anayetukumbusha yale yaliyopita na tuletea mbele, anayetutazamisha ya jana, ya juzi, ya wiki iliyopita, ya mwaka, ya mwaka jana, anatuletea mbele yale yaliyo mabaya yaliyotuumiza. Hatumuhitaji mtu huyo kwa kweli. Mtu huyo hana nia nzuri na sisi, anayetuletea maumivu mbele yetu. Mtu wa pili ambaye hatumuhitaji kwa sasa ni yule anayetamani, anatuonyesha mbaya wetu. Yule ambaye anatuonyesha mbaya wetu, anataka kutugawa bado, anataka kutufanya tusielewane bado, anataka kutuona bado tuendelee kusuguana. Hatumuhitaji kwa sasa. Mtu wa tatu na muhimu sana, hatuhitaji manabii. Narudia tena, hatuhitaji manabii wanaolitabilia taifa letu wapi tunakwenda. Hatuwahitaji. Mnaweza mkasema kwa nini naukataa unabii? Miongoni mwa vitu ambavyo vinashika sana ufahamu wa watu na watu hawajui ni maunabii haya, ambayo ni mandoto mabaya, mengine yanatoka kuzimu, kutoka kuzimu kabisa, wala hayana uhalisia wowote, ni mapepo tu yanatabiri, na ndiyo yametufikisha hapa. Miongoni mwa sababu zilizotufikisha hapa ni hayo maunabii. Na watu kwa sababu akili zao ziko kama waganga wa kienyeji, wanapenda sana kusikiza maunabii. Sijui naona taifa la Tanzania, naona. Kinachotakiwa uhalisia. Uhalisia ni kwamba sisi ni ndugu. Kwa sasa tunawahitaji watu hawa. Mtu wa kwanza ni yule ambaye anatamani tutembee pamoja, tuwe kitu kimoja. Yule ambaye ataondoa huzuni, sio anatuletea huzuni. Mtu anayetuletea huzuni tumpinge. Narudia tena, miongoni mwa vitu vilivyotokea hakuna mtu wa kumlaumu mwenzake, kumnyoshea kidole mwingine. Najua huwezi ukanielewa. Kwa sasa hatuhitaji kulaumiana tena, tunahitaji kwenda mbele pamoja kama taifa. Hatuhitaji kuleteana huzuni. Siniletee picha za maumivu mbele yangu. Kuwa faraja kwa watu, kuwa faraja kwa watu. Haya ambayo yametokea juzi, mimi ni mdogo kiumri kidogo, sifahamu kama huko nyuma yaliwahi kutokea. Umri wangu kidogo ni mdogo. Haya yaliyotokea juzi, siku hizi ambazo tuliwekwa ndani, zilikuwa ni siku za moto. Zilikuwa ni siku za moto. Nilichokuja kujifunza ni kwamba aliyeumia, aliyepata madhara ni sisi wenyewe. Mshindi wa haya matukio ya juzi, mshindi kabisa anaitwa Hasara. Hasara ya kwangu mimi na wewe ndio hasara tulio, ndio aliyeshinda anaitwa Hasara. Tunaposuguana sisi, hasa watu wa chini sisi ambao riziki ya mbwa iko miguuni mwake, yani kutoka we ili utoke lazima ule, unaumia we na mimi. Hata juzi tumeumia we na mimi. Wewe ambao umepanga hata kiwanja huna mjini ndio uliyeumia, ambaye una nyumba tu moja. Kuna mwingine ana nyumba South Africa, na nyumba wapi, hawezi akaumia. Tatizo ikitokea si anaondoka tu. Tatizo ikitokea anaondoka. Na wameondoka, tumeumia sisi. Tumeumia sisi. Hatuhitaji mtu anayetugawa katika taifa letu kwa sasa. Hata kanisa limepoteza ushawishi tena wa kuishauri serikali. Imepoteza kabisa kabisa, lishapoteza. Haina sifa, haina sifa kabisa tena. Mtu anayetakiwa sasa hivi tumsikilize ni mtu ambaye atatufanya tuwe pamoja.
Huwezi ukashinda sasa hivi, huwezi ukashinda na Mungu huyu unayemuomba. Hata kama ukitaka kuingia kwenye maombi, kama una watu moyoni, hawezi kukujibu, hawezi kukujibu. Narudia tena, kanisa, kama mnaomba huku mna watu mioyoni mwenu, hawezi Mungu huyo kujibu. Lazima tufike mahali tuone Tanzania ni yetu wote, tumekosea wote, alafu tusonge mbele. Hatuhitaji watu wanaotuletea maumivu. Kwa sasa mtu yoyote ambaye anataka tena tuumizane, tena tubishane, tena tusiwe kitu kimoja, hatumtaki. Hatumtaki. Binafsi simtaki na hakuna Mtanzania anayemtaka. Japo watu wanapenda sana habari fulani wazisikie. Yaani mtu amepointi kwamba lazima asikilize habari fulani anayoipenda yeye. Sio hivyo. Moyo ni mdanganyifu, blaza, kaka, dada. Una ugonjwa wa kufisha. Una ugonjwa wa kufisha. Wewe unaniambia mimi sina chama, mimi sina chama. Yaani mimi nazungumza uhalisia. Uhalisia wa maisha yetu. Tunaoteseka ni mimi na wewe. Mpaka sasa utakaopata shida ni mimi na wewe. Mpaka sasa tutakaolipia hivyo vitu tulivyochoma ni mimi na wewe. Mimi nikwambie, wengine waliotushawishi, waliofanya nini, wamekimbia. Hatutaki tena mtu yoyote atupeleke wa Tanzania pale tulipokuwa tu, yani hata maunabii hatuyataki. Nyie manabii katabidini huko, sio nchi yetu tena.